Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Insha Allah ta'ala tumerudi tena katika mjadala pande mbili, upande wangu wa kushoto na upande wangu ambaye kwamba wa kulia. Upande wangu wa kushoto ni upande wa Uislamu na upande wa kulia ni upande wa Wakristo. Insha Allah Taala itakuwa Mungu wa Quran na Mungu wa Biblia, yupi wa haki katika Mungu wa Quran na Mungu wa Biblia? Naomba insha Allah Taala kila mmoja nitampea dakika 15 na kila mmoja atetee dini yake kwa haki. Na ukiona umezidiwa, umelemewa, unainua mkono unasema nimelemewa, nimeelewa haki iko wapi, lakini usifiche haki. Insha Allah Taala tutaanza na Mungu wa Quran, upande wa Francis Dacha, wewe ndio utaanza,
Hamna shida.
wewe ndio utaanza insha Allah Taala. Sasa nitasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja yenu kama nyinyi mnasema ukweli, Mungu ni Mungu wa Biblia. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu wa kweli ambaye jina lake ni Yehova Yahwe, na vile vile nataka niweze kuwakaribisha kila mmoja ambaye anatufuatilia mahali popote mlipo. Na hii si mara yetu ya kwanza kujadiliana na Waislamu, ni ya kwamba tunajadiliana kila wakati na tunajadiliana kwa upendo, na baada ya kujadiliana tunabaki vile vile na upendo huo huo. Leo tumeweza kuweka mada kwenye meza ambayo inasema Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Na kwa wale ambao hawajaweza kubahatika kusoma Qur'ani, pengine wanaweza wakashangaa ni kitu gani hiki ambacho tunataka kuongea. Bali wale ambao wamesoma Qur'ani na sio Waislamu, basi wanaelewa ni kitu gani ambacho tunakusudia kukisema. Kwanza, Mungu wa Qur'ani kwa mujibu wa Wakristo si Mungu wa kweli. Na ukiona Mkristo yoyote anasema Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu ni wa kweli, jua ni Mkristo aliyechanganyikiwa. Na hatusemi Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli kwa ajili ya kumuonea. Tunasema Mungu wa Waislamu sio wa kweli kwa sababu tuko na hoja. Na huyu Mungu wa Waislamu ana kitabu kinaitwa Qur'ani na ako na mtume wake anaitwa Muhammadi, ambaye mtume wake huyu Muhammadi ana maneno ambaye aliambiwa na Mwenyezi Mungu wake na hajaandika kwenye Qur'ani, ameandika kwenye hadithi zingine ambazo haziko ndani ya Qur'ani. Na kwa hivyo tutaweza kutumia hiyo hiyo Qur'ani pamoja na hadithi zake, maana kile Muhammad anasema ndicho cha Mungu wake. Kwa hivyo hatuwezi tukasema hiyo ni ya Muhammad, hiyo si ya Mungu wake. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu ndiye Mungu wa Muhammad. Kitu ya kwanza nataka niweze kuangalia sifa, na mtu yoyote aliye na akili zake timamu lazima ajue ya kwamba sifa za Mungu wa kweli lazima awe muumbaji. Na ninaposoma kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna mahali Mungu wa Waislamu anaongea, hakuna. Kile ambaye anafanya anasema aliambia mtu mwingine, huyo mwingine aende aseme. Wanadai ni malaika. Kwa hivyo yeye mwenyewe hasemi, anatumana. Kwa hivyo hata Waislamu sauti ya Mungu wao hawajawahi kusikia wala hawajui. Ni vile wanamsingizia ati anaongea Kiarabu, lakini ni kumsingizia, hawana habari.
Kwa hiyo kitu ambaye nataka niweze kuangalia ni hoja, tena hoja za msingi ndani ya hiyo hiyo Qur'ani. Kitu ya kwanza, hebu nisaidie Qur'ani 92 kuanzia 1 hadi 3. Hiyo ni hoja ya kwanza ya kwamba yeye mwenyewe hata kama anatumana, anatumana akiwa anakusudia Mungu mwingine, hakusudii mimi mwenyewe, bali anakusudia Mungu mwingine. Maana hasemi ya kwamba ukienda uambie mimi ni Mungu wa kweli, hapana. Anasema ukienda uambie yeye. Unaona eh? Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Aha.
Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Hayo ni maneno ya Mungu wao. Anasema anaapa kwa kila kitu
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba
na kwa mchana uangazapo. Kwanza hapo ndio kwenye pointi, anaapa kwa aliyeumba.
kiume na kike.
Kwa hivyo pointi yangu kwamba Allah anaapa kwa aliyeumba. Kwa hivyo yeye hajaumba, na kama hajaumba basi pia yeye ameumbwa, na kama ameumbwa lazima awe na sifa za kiumbe. Kwanza kiumbe kinahitajika kunusuriwa, mpaka Allah anasema mtakaponinusuru na mimi nitawanusuru. Hawezi kuanzia kunusuru watu, anataka anusuriwe ndio yeye aweze kunusuru watu. 47:7 Qur'ani, na ikiwezekana tafsiri ya Ali Baruani, ya Baruani, si ya Farisi. Na ni kwamba Allah anasema ya kwamba mkininusuru mimi na mimi nitawanusuru. Kwa hivyo Allah anataka anusuriwe. Anataka anusuriwe, nusura. Anataka nusura Mungu wa Waislamu. Kama anataka nusura Mungu wa Waislamu, atakuwaje Mungu wa kweli wakati anataka nusura? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Enyi mlioamini mkinusuru. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi. Labda niletewe Qur'ani nyingine itakayepinga hii. Kwanza tuulizane sasa ni gani ya kweli? Maana hiyo Qur'ani inasema mkinusuru, mkifanyaje?
mkinusuru Mwenyezi Mungu
Mkinusuru Mwenyezi Mungu.
naye atakunusuruni.
Kwa hivyo Allah anasema anataka anusuriwe. Kwa hivyo anataka nusura.
Naam.
Sasa mtu ambaye anataka nusura ni kiumbe ama ni muumbaji? Jawabu ni kwamba ule ni kiumbe. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu leo atajulikana hadharani dunia mzima, huyu Mungu wa Waislamu ni kiumbe, maana anataka nusura. Na pili, anasema haki ya Mungu. Sasa anasema haki ya Mungu na yeye ndiye Mungu, na anasema haki ya Mungu. Kama unabisha soma Qur'ani 16:63. Anasema haki ya Mungu. Sasa kama anasema haki ya Mungu, anasemaje haki ya Mungu na yeye ndiye Mungu? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: wallahi,
Ndiyo. Una sababu jina walahi ni lugha gani?
Kiarabu, kwa jina la Mungu, la Mungu,
Maana yake Kiswahili. Kwa jina la nani? Kwa hivyo Allah anaapa kwa jina la nani?
la Mungu.
Allah anasema wallahi, haki ya Mungu. Wallahi. Sasa atasemaje wallahi ambapo yeye ndiye Mungu? Tena anasema namshukuru Mungu, huyo huyo Allah. Anasema namshukuru Mungu kwa andiko gani? 39:29 kitabu cha Qur'ani. Ni ya kwamba Allah anasema namshukuru Mungu. Sasa anamshukuru Mungu yupi wakati yeye ndiye Mungu? Hebu soma. Ndiyo.
36:29 inasema basi hawakuangamiza kwao.
Ndiyo. Chap chap chap. Ndiyo. 39:29 Qur'ani.
Samahani, 39:29 inasema hivi katika 39:29 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je? Twende.
Alhamdulillah.
Ni nani huyu anasema alhamdulillah?
Allah,
Allah anasema alhamdulillah. Alhamdulillah maana yake?
sifa zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo yeye Allah anatoa sifa kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama yeye Allah ndiye Mungu wa kweli, anatoa sifa kwa Mwenyezi Mungu mwingine ambaye kumbe yeye anajua ya kwamba yeye si Mungu wa kweli. Kwa hivyo lazima atakuwa kiumbe. Tena huyu Allah anachukua sadaka anapelekea maiti. Hebu nichukulia kitabu hiki kinaitwa Ukweli Mwaminifu, ambaye ni hadithi sahihi kabisa ya huyo Allah na mtume wake. Hebu nisaidie kitabu kilicho hicho, hadithi ya 435. Inasemaje?
Hadithi inasema hivi katika 435 hadithi yake
Inasemaje?
inasema hivi: toweni sadaka kwa maiti wenu,
Ndiyo. Toeni sadaka kwa maiti wenu, kwa hakika huyo ambaye ni Allah.
kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake
Sasa huyu Allah pamoja na malaika zake,
wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti.
ndiyo. Kumbe huyu Allah Ana wakati Waislamu anapotoa sadaka kwa maiti, si watu walio hai, maiti. Uelewe kwanza hiyo anuali. Anuali kwanza uelewe ya kwamba mnapotoa sadaka nyinyi za maiti, Allah anachukua hizo sadaka na anachukua wakiwa na malaika zake wanapelekea maiti. Sasa ukuja uniambie huyu Mungu gani wa kweli anayechukua sadaka anapelekea maiti? Hiyo ni kitabu, kuja useme anganainai anganainai. Hiyo ni ukweli ya kwamba Mungu huyu wenu yeye anachukua sadaka anapelekea maiti. Na kwa sababu mimi nikimwangalia hiyo hali ya kuchukua sadaka kupelekea maiti, ninaenda kule kule kwa mtume wake ule anaitwa Muhammad. Maana kuna siku alimchukua akampeleka huko kwake. Waislamu mnaita safari ya Miraji. Huyu Muhammad anasema wakati alipofika huko kwa Allah alipata viumbe wanakula watu. Sasa wewe hebu nichukulie hii hadithi ya tatu na ya nne, ukurasa wa 51, hadithi ya 831.
Inasema hivi:
Huyu Allah wakati anapochukua sadaka anapelekea maiti. Muhammad na yeye akapelekwa na huyo Allah akapelekwa mpaka kwake. Alafu akaambiwaje? Hebu soma.
nilipochukuliwa safari ya Miraji,
Wakati Muhammad alipochukuliwa katika safari ya Miraji, nikawapitia
nikawapitia, nikawaona watu
nikawaona watu wana makucha ya shaba
wana makucha ya shaba wakijikwaruza nyuso zao
wakijikwaruza nyuso zao.
na vifua vyao.
Ndiyo.
Nikasema, ewe Jibril, nani hawa?
Nikasemaje? Wewe Jibrili, hawa ni akina nani?
Akasema, hao ndio wale ambao wanakula nyama za watu.
Akasemaje? Nini? Nani? Hey. Kwa hivyo Allah huko kwake sasa, kumbe huko kwake Allah huyu ana viumbe ambaye wanakula watu. Sasa mnakuja mniambie Mungu wa kweli tukienda kwake atena tena kutupea uzima, tunaenda kukua msosi. Kwanza wewe utakuliwa wewe Anuari. Wewe utakuliwa siku hiyo, utaona wale. Ndio mimi nawaambia epukaneni na huyu Mungu. Maana kama ana viumbe wanakula watu. Huko kwake ana viumbe wanakula watu. Hiyo ndiyo hoja ya kwamba mimi nasimama kidete nikisema huyu kabisa hawezi akawa Mungu wa kweli. Kwanza kitu ya kwanza katika ubaji wake. Ubaji wake kwanza haelewi ati aliumba kwa siku gani. Anadai aliumba na hajui aliumba kwa siku ngapi. Mara amesema siku 6, mara amesema siku 8. Unaona eh? Tena majina yake. Waislamu anasema, hebu nichukulie hii hadithi hii inaitwa Lulu al-Marjani. Hadithi ya 1714. Anasema ako na majina 99, yani 100 kasoro moja. Ndio Mungu wa Waislamu ana majina hayo, 99 names. Na katika hiyo majina 99 names hana jina linaitwa Yehova, hana jina linaitwa Yahweh, hana jina hata linaitwa Allah hapo. Unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Allah, Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini unapokuwa na Mwenyezi Mungu fake bado ataitwa tu Allah tu. Sasa kitu ambaye nataka niangalie, hebu soma hiyo hadithi ya 1714.
Hadithi 1714
1714 inasemaje?
inasema hivi, katika 1714 hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah ana majina 99, 100 isipokuwa moja,
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Kwa hivyo Allah yeye ana majina ngapi?
99.
Sasa hii majina 99 ya Allah. Sasa mimi hata hapa nataka mniambie Allah wenu ni Muhammadi ama si Muhammadi? Kwa sababu nikiangalia majina ya Allah ndiyo yale majina bado ya Muhammadi. Majina ya Allah Muhammad anaitwa hiyo majina tu. Hebu niangalie ukurasa huo, ukweli mwaminifu ya 3 na ya 4, ukurasa wa 305, ukurasa wa 305. Hata Muhammad ana majina amepewa, na hiyo majina ya Mungu wa Waislamu ndio wanagawa na Muhammad. Unaona, Muhammad anaitwa kama Allah. Sasa mtu ambie Muhammad ndiye Allah wenu ama namna gani? Mimi naangalia kulingana vile naona ni kama Mungu wenu ndiye Muhammad. Mimi naona hivyo. Ni kabisa ni hivyo. Hebu soma usikie.
Inasema yeye ndiye Bwana wetu Muhammadi,
Ndio. Huyo ndiye Bwana wetu nani?
Muhammadi Ahmadi.
Soma majina yake. Soma huko juu.
Juu inasema hivi majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Majina ya Muhammad. Kwa hivyo hapo unasoma majina ya nani?
ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna majina ya benye nimefanya, nimeweka rangi hapo. Sasa yasome.
Inasema hivi, tunaanza haqu, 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 qawiyi, Jabar, Aziz
Inasemaje? Ati ari ndio. Ndio. Aha. Sasa wewe utakuja uniambie Arijabal,
Ama jina nani?
ya Muhammad.
hiyo majina ya Muhammad.
Kuna majina kama haya.
Aya, ndio hii mpe, ninamwambia tumekuja kuwanusuru. Weka hapo. Hiyo ndio majina ya Muhammad ya si ati ya kwamba ni ya mtu mwingine, ni ya Muhammad, pita hapo ndani. Si unaona leo tumeleta elimu mpya.
Naam.
Hiyo ni mpya, hawezi jua. Soma hiyo majina uniambie kama kwa wala hakuna.
Inasema hivi katika majina za Allah:
Ni Muhammad Onyango.
Ndio.
huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim.
Hiyo majina yenye tumesoma pale, Aziz, Aljabar, unaona Alhaq, hiyo majina yote iko hapo ni ya Allah na bado ni ya Muhammad.
Tunaenda hivi katika Allah anaitwa Al-Aziz,
Ndio naomba Paulo katika ile majina, Al-Aziz ziara anaitwa hivyo.
ndiyo ndiyo kabisa, kwa Muhammad.
Alafu Al-Haq anaitwa hivyo hivyo. Al-Jabbar anaitwa hivyo hivyo. Na hiyo majina iko kwa nani? Sasa nyinyi mtuambie leo Waislamu, haya majina ya Muhammad ambaye ndiye anaitwa hivyo, inawezekana nyinyi mnaitaka Muhammad Allah? Inawezekana? Na ndio tunaangalia sifa zake, tunaona ni sifa za kiumbe. Mara anasema anajaa. Mara anasema ako na njaa katika hadithi hiyo hiyo ya 304 ukurasa wa 85 anasema mimi niko na njaa, munilishe. Sasa Mungu ambaye ako na njaa tena mnamulisha inakuaje? Mwekee hapo vizuri vizuri kabisa hapo. Niko na dakika ngapi?
Dakika zako zimeisha.
Aya.
Tutarudi upande wa Waislamu inshallah taala. Nilikuwa nafikiria ukweli Dacha ataleta dalili za kula Mungu wa Quran sio Mungu wa ukweli, lakini bado alithibitisha ya kwamba Mungu wa Quran ni Mungu wa ukweli, kwa sababu maswali mengi yako hapa yamejaa tele, lakini wacha turudi kwa Ustadh Anwar biidhnillah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nilikuwa nasubiria aya kwamba Mungu wa Qur'ani si Mungu wa haki. Hiyo ndio nilikuwa nasubiria. Lakini alichofanya alikuwa anatapatapa maneno mengi kama memeza CD. Lakini hayo yote ni kuwa alikuwa hajielewi anachozungumza. Hajui ni nini anapinga, hajui ni nini anaunga mkono. Kuanzia ameanza dakika yake 15 alikuwa anakashifu badala ya kufundisha. Heri hizi zote ungeuliza maswali kisha nikujibu usilimu tu, ingekuwa short and clear kuliko unajisomesha mwenyewe na hujielewi. Kwanza nakufundisha Allah maana yake ni nini. Wewe ungeanza na hapo. Kwanza ukisikia Allah inamaanisha nini? Ungeanza hapo. Hujaeleza maana yake ni nini. Wewe ulichofanya unapinga jina ya mtu hata hujui ni nani. Eh? Qur'ani moja moja. Hii farsi. Chukua farsi na moja moja hii hapa. Qur'ani moja moja. Soma hapo maelezo yake.
Qur'ani moja moja inasema hivi: baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiza hapo nakufundisha sasa. Naam. Naam.
Moja moja maelezo yake inasema hivi: Qur'ani tukufu
Naam. Naam. Moja moja. Sura ya kwanza aya ya kwanza nikuonyeshe mahali unaanzia hapo.
nishafika.
Tamko hili, tamko hili kwa tafsiri. Naam, hapa sasa tamko Allah, anzia hapo.
Inasema hivi:
Sikiliza sasa nakufundisha Allah maana yake nini.
tamko Allah
Wewe ndacha sikiza vizuri eh? Take notes, uende upeleke kwa kanisa uwaelezee hii ndo nimefundishwa. Tamko Allah
halitumiki
halitumiki
ila kuwa ni jina la mwenye kuumba.
ila ni kuwa ni jina la mwenye kuumba. Kwa hivyo ukisikia Allah ni jina la muumbaji, yule aliyeumba. Kwa hivyo kuanzia leo ukisikia Allah inatamkwa, ujue anatamkwa aliyekuumba. Endelea sasa.
Inaendelea kusema kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu.
Kama vile inavyotumka tamko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisikia Mwenyezi Mungu umetamka Allah kwa sababu ndo jina lake. Yeye anaitwa mwenye enzi, kiti cha enzi, mwenye amemiliki hiyo kiti cha enzi, jina lake anaitwa Allah. Na hakuna mwingine aliyemiliki kiti cha enzi. Kisha propaganda niliyofurahi ni kuwa ati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina kama ya Allah. Sasa nasema huyu mtume si inaendwa Allah? Umesema hivyo. Mimi nauliza Qur'ani, je, kuna mwingine yoyote Ana jina kama ya Allah?
Hakuna.
Yuko? Jibu Qur'ani 19:65. Soma. 19:65. Wacha Muhammadi, wacha Muhammadi, hata Mungu wa Biblia hana jina kama ya Allah.
19:65.
Unafanya mchezo wewe?
Inasema hivi
Ana majina mazuri mazuri nyingi tu.
65 inasema, sema hakuna aliyoko katika mbingu
Inasemaje? Sema hakuna aliyoko katika mbingu na hakuna aliyoko katika ardhi, hakuna yoyote anayejua ghaibu ila
na ardhi ajuaye ghaibu ila Mwenyezi Mungu,
ni Mwenyezi Mungu tu.
nao
Nao
hawa wanaoabudu hawajui ni lini watafufuliwa, watayajua mengineyo, kwani
naam, naam, Kwani
imewadhia.
unasoma ngapi?
Nasoma, nimefika 66 mwalimu.
Sura ya ngapi unasoma?
Yo, niko 20, samahani mwalimu.
Sura ya 19 ya 65.
Acha niende 19:65. Pole pole mwalimu.
Uwe makini sana wakati unasoma, ndo tumtengeze huyu mtoto.
Inasema hivi.
Naam, ndo tumtengeze huyu mtoto aliye vizuri.
Ehe. Kabisa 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 mwalimu.
19:65.
Nishafika mwalimu, pole.
65 ni suratu Maryam.
19:65. Nishafika mwalimu.
Sura ya mama yake Yesu. Unajua hakuna any chapter ambayo imekuwa named after Mary the mother of Jesus. Hamna, ni Qur'ani peke yake.
Inasema hivi. Inasema
Sikiliza, Mola
Mola wa mbingu na ardhi
yeye Allah ndo Mola wa mbingu na ardhi
na vilivyo baina yake,
na vilivyo baina yake. Yeye ndo Mungu baina ya mbingu na ardhi. Endelea.
basi muabudu yeye tu
Basi inafaa wewe ndacha umwabudu Allah peke yake
na udumu katika ibada yake.
na udumu katika hiyo ibada ya kumwabudu Allah. Endelea.
Je, unamjua mwingine mwenye jina lake Mwenyezi Mungu
Je, unaulizwa swali, unamjua mwingine mwenye jina lake Mwenyezi Mungu?
aliye kama yeye?
Yuko mwingine aliye kama Mungu? Hakuna, ni yeye tu jina specifically. Hakuna mwingine ana jina kama ya Mungu, yani jina kama ya Allah. Wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati anaitwa Al-Haq. Mimi nilisubiri utasoma hadithi ama utasoma Qur'ani, hukusoma. Ulichofanya umechukua vitabu vya pembeni ambavyo sio msimamo, sio vitabu vilivyokubalika. 22:8 maelezo
22:8 maelezo.
8. Sasa nikutengeze sasa, sikiza. Kisha namuuliza Mtume Muhammad, wewe ni Mungu? Huyu alisema Mtume Muhammad ndo Allah. Sasa sikiza na kujibu sasa.
Inasema panakatazwa kwa ukali mkubwa kushindana katika mambo ya dini pasina elimu ya dini, na elimu sahihi ni ya kujua dini ile iliyomo katika Qur'ani
Naam. Na ilmu sahihi ni kujua dini iliyomo katika Qur'ani.
na hadithi za Mtume
Kwa hivyo nataka na Qur'ani na hadithi za Mtume.
zilizo sahihi
Tena hadithi hizo lazima ziwe sahihi
na iliyomo katika vitabu vya dini
na iliyomo katika vitabu vya dini vya kutegemewa, vilivyokubaliwa.
vya kutegemewa vilivyokubaliwa, sio kila kitabu tu.
Sio kila kitabu unajirokotea wewe mtoto. Sasa ili ujue hiyo kitabu yako ni uongo, namuuliza Muhammad sasa mimi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakuuliza wewe, Mtume Muhammad, wewe ni Mungu? Kwa sababu wewe ulikuwa unataka kusema Mtume Muhammad ndo Allah. Sasa mimi namuuliza Mtume mwenyewe atujibu kama yeye ndo Allah ama sio. Mtume Muhammad, wewe ni Allah ama sio Allah? 17:93. Unajibiwa na Mtume mwenyewe hapo sasa. Allah anamteremshia aya kubainisha yeye sio Mungu. 17:63, 93.
17:93 inasema hivi: au uwe ya nyumba ya dhahabu
Soma sasa. Na wao wanamwambia wanataka nyumba ya dhahabu, wale Waarabu wanamwambia wanataka nyumba ya dhahabu iteremke mbinguni.
au upande wa mbingu,
Wanamwambia upande mbinguni wewe mtume.
na hatutaamini kupanda kwako mpaka uteremshe kitabu tukisome.
Wanamwambia mtume, wewe panda mbinguni uteremka na kitabu tukione, unateremka nao tukisome. Endelea.
Mungu anamwambia mtume,
Sasa Mungu anamjibu, anamwambia mtume awaambie watu, awaambie nini?
sema sema.
Anaambiwa aseme, asemeje?
Subhanallah.
Mtume anasema subhanallah, nyinyi mnataka kunifanya mimi Mungu? Mnataka kunifanya mimi niwe naenda mbinguni narudi na nafanya hayo mnayotaka, nilete kitabu kutoka mbinguni au nilete nyumba ya dhahabu kutoka mbinguni? Endelea.
Subhanallah. Mola wangu ni mtakatifu.
Mola wangu anasema kwanza mimi sio Mola, Mola wangu ndo mtakatifu.
Mimi sikuwa ila ni mtu tu niliyefanywa mtume.
Mimi sikuwa mtume. Anasema mimi ni mtu tu, nilifanywa mtume.
Mimi si malaika wala mimi si Mungu.
Mimi si malaika wala mimi si nani, si nani, si nani.
Si Mungu. Si Mungu. Si Mungu.
Wewe baki na hizo vitabu vyako vichochoroni. Mtume anakuambia mimi si malaika wala si Mungu. Sasa hii ndio elimu unatuletea? Hii ndio unasema ni elimu sasa. Unataka kuambia Waislamu waamini Mtume Muhammad ndio Mungu. Subhanallah. Kisha kitu nyingine, huyu bwana alisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anatumia lugha, yeye aliyeumba mbingu na ardhi, yeye aliyefanya hii na hii na hii. Hiyo ni lugha. Hiyo ni lugha inatumika, na katika lugha hiyo inaitwa lugha ya kiashiria. Mwenyezi Mungu anakuashiria, ama ni lugha ambayo Mwenyezi Mungu anajiwakilisha nayo kwa kutumia yeye. Na lugha hizo zimejaa katika Biblia na zimejaa katika Qur'ani. Mimi nauliza sasa, wewe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo umeumba au wewe hukuumba? Ndio namuuliza, aseme mimi ni muumbaji. Hiyo ndio ulikuwa unataka. Wapi Allah anasema mimi nimeumba? Ndio alikuwa anatafuta 15:28 Qur'ani. 28.
15:28 Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Na kujibu maswali zako zote ndio uridhike. 15:28.
Nishafika mwalimu 28.
Sikiliza Allah anasemaje?
Inasema hivi,
Sikiliza Allah anasema, kumbuka.
nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi
Anawaambia nini malaika? Hakika mimi nani?
Mwenyezi Mungu
Mimi hasemi yeye, si ulikuwa unataka mimi. Sasa anasema mimi Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu.
mimi nitamuumba mtu
Mungu yeye anasema mimi nitamuumba mtu.
kwa udongo mkavu
Yani Allah anasema mimi nitaumba mtu kwa udongo mkavu. Endelea.
unaotoa sauti, wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda.
Endelea. Endelea.
Basi nitakapomkamilisha
Basi anasema Allah, nikishaumba mimi namkamilisha na kikamilika.
na kumpulizia roho inayotokana mimi.
Naam. Unaona tena anasema mimi ndo nitapuliza tena roho. Kwa hivyo Allah ndo ameumba na anasema mimi ndo nimeumba. Wewe una aya hata moja Mungu anasema mimi ndo nimeumba huyu mtu Adam? Eh? Kisha kitu nyingine alisoma 47:7 Qur'ani. Hebu soma ya Barwani. Hii hapa, soma hii 47:7. Soma hiyo.
47:7
Kisha kitu nyingine ilinifurahisha, alisema nyie Waislamu, huyu mtume wenu na huyu Mungu wenu, nyote Waislamu hamjawahi kusikia sauti ya Allah. Alisema kusema?
alisema
Alisema maneno bayana. Mimi nitamuuliza Mungu wenu hiyo kwanza. Kwa je, sauti ya Mungu ilisikika ikusikika? Kabla usome hapo, soma Yohana 5:37. Ndio tutengeneza hapa, hii hapa.
5.
Yohana 5:37 na kufungulia hapa.
Hata nishafika mwalimu.
Hii hapa 5:37 isome.
Aya.
Sikiliza sasa.
Inasema hivi.
Ukitaka kujua Mungu wa haki ni huyu sasa, sikiliza.
Inasema hivi
Yesu anaongea, mkataa Yesu. 37.
5:37.
Inasemaje?
Nishafika. Inasema hivi kwa wenye kuandika na kunukuu maandiko ya Biblia. 37 inasema hivi,
Naam. Yeye aliyenituma.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba, yani Mungu aliyenituma kama Yesu, yani amenishuhudia.
Sauti
Sikiliza sauti ya Mungu wa kweli.
yake hamkuisikia, hamkusikia wakati wowote, wala hata sura yake hamkuiona.
Sauti yake haikusikika. Wala Kwa hivyo Mungu wa haki ni yule ambaye sauti yake haijasikika na sura yake haikuonekana.
Kama wako wake alionekana basi.
Kama huyu wa Allah. Sasa Allah sauti yake umesema haijasikika na sura yake haikuonekana. Maana yake imethibitisha Biblia yako huyo ndo Mungu wa haki. Wewe unamkatalia nini? Sasa soma 47:7 sasa. Aya, pinga hiyo Biblia yako, Mungu hajaisikika.
47:7.
Pinga sasa hiyo.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu, na Mungu naye atakunusuruni.
Enyi mliamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu. Sikiliza lugha, mkimnusuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Hakusema mkininusuru mimi. Huyu yuko kweli huyu. Hai kunusuru inazungumziwa nini? Wewe kunusuru tu ukichukua unafikiria tu Mwenyezi Mungu na sasa watu wachukue mapanga wamlinde. Ndio unafikiria hivyo. Kwa sababu Yesu wenu mnasema ni Mungu alitandikwa. Sasa mkawa mnaona Allah pia anaweza tandikwa hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi tandikwa. Sasa soma Farsi 47:7 maana yake nini? In tansurullaha yansurukum. Maana yake nini sasa? 47:7.
47:7.
Na kufundisha maana yake sasa.
Inasema hivi, 47:7.
Naam.
Nishafika mwalimu, inasema enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Allah,
Enyi mlioamini. Kumbe kunusuru huku ni kunusuru nini?
dini ya Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakunusuruni na ataithibitisha miguu yenu.
Dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Naye Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Naam. Naam.
Inaendelea kusema na wale waliokufa.
Tulia. Kwa hivyo hapa nusra inazungumzwa sio kumnusuru Mungu kama unavyodhania wewe, ni kunusuru dini yake, kwa sababu dini ni yake.
Dini yake. Manabii yake watetee.
Ama manabii wake watetee. Sasa uliona utachukua mapanga uende umlinde Mungu, kwa sababu Yesu wenu alilindwa, kwa sababu mnadhani ni Mungu, Mungu huyu anailinda, tena akauawa. Tena mnamlinda Mungu wenu akauawa. Sasa mtihani huo sasa. Haya, akasema ati Allah ni kiumbe. Alizungumza maneno hapo, wewe unakufuru sana. Sasa kiumbe ni huyo Mungu wenu wa Biblia huyo 45:11 Isaya. Huyo ndio kiumbe. Sasa sikiza.
Isaya 45:11 inasema hivi, kwa wenye kuandika na kunukuu maandiko ya Biblia.
45:11. Na haijafika mada yake. Naam.
11 inasema, hii ni kali.
Naam.
11 nishafika mwalimu.
45:11.
45:11 inasema Bwana,
Sasa huyu ni Bwana Mungu wa Biblia.
Bwana mtakatifu wa Israeli
Huyu Mungu wa Biblia ndo anaitwa Bwana ni mtakatifu wa Israeli.
na muumba wake.
Kumbe ana muumba wake, yeye ndo kiumbe ameumbwa. Sasa huyu Mungu wenu ana muumba wake, maana yake ameumbwa na ana kiumbe, ana umbo. Na hata ukisoma Hesabu 12:7 ana umbo. Ako na formation, ako na mikono miwili kama mnavyosema nyie, anafanana na Yesu mnasema hivyo. Sasa kama Mungu wenu ndio kiumbe, usituletee Mungu wetu sio kiumbe. Mungu wetu ameumba mbingu na ardhi, yeye ndo Allah. Kisha akaja akasema wallahi ndani ya Qur'ani. Qur'ani inaanza na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Haya ni maneno amepewa mtume aseme, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anamsemesha mtume, na anasemeshwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumtumia mtume ndimi yake ikatamka maneno exactly ambayo anayoridhia Allah. Mtume haongezi hapunguzi. Ni wahi hii 53:2 Qur'ani 53:4.
53:4.
Anzia 2.
Acha nianzie
Nimfundishe kwanza maana yake nini.
aya.
Mtume anaambiwa aseme wallahi, aseme alhamdulillah, aseme tallahi. Haya yote mtume anaambiwa aseme.
Inasema hivi.
Mtume akisemeshwa sasa itakuwa ni Allah anasema, ni Mwenyezi Mungu anasema, hii ndio kupitia kwa mtume, kwa sababu ni wahi. Soma hiyo sasa.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Wala
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
hasemi huyu mtume kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayoyasema, ila ni wahi, ni ufunuo uliofunuliwa kwake, anaambiwa sema na yeye anasema.
hayakuwa anayosema, ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake. Amemfundisha malaika mwenye nguvu.
Bas. Ya mwisho sana malizia kwa sababu dakika yangu moja nataka nitumie. Akaja akasema Mwenyezi Mungu anachukua sadaka anapeleka kwa maiti. Tatizo ni nini? Sadaka hiyo inayofika kwa Mwenyezi Mungu inafika kama hiyo nyama unayosema au ni vipi? Qur'ani imeweka wazi 22:30 ni thawabu inafika. Lakini tatizo ya Mungu wenu anachukua pesa haswa cash, tena nakwambia hataki change arudishi. Na nitakutolea aya 22:36 Qur'ani.
Ataka ATM.
22:36.
22:36.
Inasema hivi, hayawi hayo mnayoahidiwa.
Kwanza ni kujibu hiyo Hayawi.
Inaendelea kusema hakuna.
Suratul Hajj.
Suratul Mu'minun, sura 22, Suratul Haji.
Suratul Hajj sura 22 aya 36. 36.
Inasema hivi, na ngamia na ng'ombe na mbuzi, kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa ni katika alama za dini.
Naam. Na ng'ombe, na mbuzi, kondoo wa sadaka. Hii ni sadaka. Enda 37.
37 inasema nyama zao wanyama hao wanaochinjwa hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu utawa.
Nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini utawa ile ucha Mungu. Lakini sasa Mungu wenu yeye hataki huyo utawa, anataka haswa pesa. Cash, anakwambia na usirudishiwe change. 31 25 28 kitabu cha Hesabu.
Haya, umeisha Sheikh.
Hiyo ndio aya ya mwisho sasa. Isomwe nimalize sasa. Soma hiyo.
Hesabu
Hesabu 31 25.
31.
Hesabu sio Zaburi. Hesabu hii hapa nikutolee. Hesabu kitakujua kijana ni kijana wetu muda mrefu tu. Sasa tafuta 31 iko hapa. Hesabu 31 soma sasa. Hii ni 29 31 hii hapa. Asoma aya 25. Watu wanaenda vitani wanachukua ngawira mali. Kisha Mungu anasema hizo mali msitumie, nileteni mimi.
Sasa wewe niambie store yake iko wapi?
31:25 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya jumla ya hayo mateka ya wanadamu
Store ya Mungu wenu iko wapi? Akamwambia nini? Hiyo jumla ya mateka ya wanadamu na wanyama pia, wewe.
na wanyama pia, wewe na Eleazari kuhani na wakuu wa manyumba za baba na za mkutano, ukagawanye nyara mafungu mawili kati ya watu waliozoea vita, waliotoka nje kuende vitani, na huo mkutano wote.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Kisha uwatoze hao watu wa vita waliotoka kwenda vitani sehemu kwa ajili ya Bwana,
Naam. Sehemu ya hiyo nyara kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Bwana.
Kwa ajili ya Mungu wa Biblia. Kwa hivyo Mungu wenu anachukua nyara ya zile mateko zimechukuliwa, anasema nileteni sehemu moja mimi.
Haya.
Kwa ufupi, na wale watu walikuwa wanakula nyama,
1 katika 500.
Haya.
kwa hivyo hata